Baada ya kusubiri kwa muda mrefu kuhusiana na kesi ya Bernard Morrison dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, huku Yanga wakijinadi mbele ya mashabiki zao kuwa wao ndo wamiliki halali wa Bernard Morrison, hatimaye leo hii mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa kimichezo CAS imetupilia mbali shauri la Dar es Salaam Young Africans kuhusiana na mkataba wa Bernard Morrison dhidi ya Yanga. Baada ya taarifa hiyo, makachero wa michezo wa UoI TV wamefanikiwa kufanya mahojiano na mwanasheria kutoka ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa na alikuwa na haya ya kusema.
Mimi naitwa Renatus Salvatori Mgongo, ni mhadhiri kitivo cha sheria, lakini pia ni mratibu wa michezo na mdau wa michezo Chuo Kikuu cha Iringa.
Kuhusiana na kesi ya Bernard Morrison ambayo ilikuwa imeshapelekwa CAS, kitu ambacho CAS leo amekifanya, ametoa maamuzi ya kesi ile ama ametupilia mbali kesi ile?
Unajua katika kutoa maamuzi, unapopeleka jambo lako kwenye vyombo vya kutoa maamuzi, maana yake nini?
Ndio.
Unaangalia, unategemea, huwa kuna mambo kama matatu. Ya kwanza, unategemea jambo lako lipatiwe ufunguzi, kwa maana ya kwamba maamuzi yatoke yakikupa wewe faida. Na lakini kuna uwezekano pia maamuzi yakatoka yasikupe wewe faida. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kama wanaofahamu vizuri, jambo lile lilianza hapa Tanzania, ambapo kamati maalum TFF pale walipelekewa shauri kwa ajili ya kutoa maamuzi, na shauri lile lilikuwa kati ya Yanga dhidi ya Bernard Morrison, na yalihusu ni mgogoro ambao umeanzia kwenye swala la mkataba. Kama inakumbukwa vizuri, mwanzo Bernard alikuwa na mkataba na klabu ya Yanga, na baadaye baada ya ule mkataba kuisha, yeye aliamua kwenda kwenye klabu nyingine. Lakini wao Yanga kwa madai yao, kutokana na taarifa zinavyoonyesha, wao wanasema yule bwana alisaini mkataba na wao tena kwa ajili mkataba wa pili kwa ajili ya kuendelea, lakini yeye anasema kusaini, ndio huyo mgogoro ukaenda TFF, maamuzi yakatoka kwamba ule mkataba wa pili haukuwa mkataba sahihi, na hata kama kuna fedha ambazo zilikuwa zimetumwa, yani zimeingizwa kwa Morrison, kwa sababu yeye anasema personally hakusaini ile, then hizo fedha zirudi kwa wahusika. Kwa hiyo klabu ya Yanga waliona kwamba hakutendewa haki, kama ulivyo utaratibu, wakaamua waende kwenye vyombo vya juu kabisa, ndipo wakaenda kwa CAS kwa ajili ya kutafuta haki yao. Wakiwa kule ndio sasa maamuzi yamekuja. CAS imejielekeza kwenye shauri hilo la msingi kuweza kuangalia. Hawakuwa na tatizo sana na mkataba wa awali, wao walienda kwenye mkataba ule wa pili, na waliona kwa madai kwamba mchezaji hakusaini mkataba ule, na kwa hivyo walivyojaribu kufuatilia wakaamua kutupilia mbali shauri lile kwamba then kwa mantiki hiyo Yanga walikuwa wameshindwa kwenye ile shauri.
Kama maamuzi ya CAS leo yangesema ya kuwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeshinda shauri hilo na kweli mchezaji Bernard Morrison alikuwa ni mchezaji wao, je, wangerudishiwa kombe ambalo Simba Sports Club walikuwa wamelibeba? Kutokana na takwimu za watu mbalimbali wanasema ya kuwa zile mechi ambazo Morrison amekwisha ichezea Simba zote zingefanyiwa kama minus ya points, kisha baadaye Dar es Salaam Young Africans wangepewa ubingwa. Kuna ukweli kwenye swala hilo?
No, unajua shauri lenyewe lilivyo, ukiliangalia hakuna shauri hapo linazungumza kuhusu klabu ya Simba moja kwa moja. Ni shauri ambalo lipo kati ya klabu ya Yanga na mchezaji Bernard Morrison. Huyu akidai kwamba yeye hana mkataba nao na wao wanadai kwamba ulisaini mkataba wetu wa mara ya pili.
Kwa hivyo ukiangalia kimsingi alipokwenda kwenye hiyo klabu nyingine alikwenda kama mchezaji ambaye yuko huru. Kwa hiyo kulikuwa hata jukumu lao, hata ukiona walipokuwa wameenda kuomba kasi, ukisoma vizuri zile nyaraka zinaonyesha kwamba wao walikuwa wanadai karibu dola za Kimarekani 200,000. Yes, ni dola za Kimarekani kama 200,000 ukiziangalia vizuri kwenye karatasi, kama kumbukumbu yangu iko vizuri. Kwa maana walikuwa wanamdai Bernard kwa kuvunja mkataba. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri tujielekeze zaidi. Kwa mfano kama wale wangejua kwamba huyu alivunja mkataba, sio?
Ndio.
Kwa maana ingebidi awalipe. Na ukisoma ile press release iliyotoka kule, na hasa ningependa niijibie ile kwa sababu ile ndio naiona na facts zile zipo zinasema hawa waliomba dola 200,000 kwa kuvunjwa mkataba, lakini haionyeshi kama kulikuwa kuna vitu vingine walikuwa wanaviomba.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sikuwa naelewa kwa nini moja kwa moja kulikuwa kuna husianisha yeye huyu mtu na swala lile jingine, na ndilo swala ambalo lilienda kujadiliwa pale. Na ukisoma taarifa zote pale hakuna taarifa ambazo moja kwa moja zimemuimplicate hiyo klabu nyingine ambayo yeye inasemekana kwamba saizi ambayo anaichezea.
Manake hapa unamaanisha kwa kesi ilikuwa kati ya Bernard Morrison pamoja na Yanga.
Exactly.
Manake kipindi kile Yanga anatuma fedha katika akaunti ya benki ya Bernard Morrison, aliigushi saini ya Bernard Morrison.
In fact huwezi ukaiambia moja kwa moja kwamba kama klabu ilifanya vile, lakini madai yanavyoonyesha hata kwenye hiyo press release wanavyosoma wanasema yeye anasema hakusaini. Sasa swali la kwamba je, kama wanasema alisaini, hiyo signature ya nani, hilo ni swala jingine. Huwezi moja kwa moja kusema ni furaha hawa walifanya, kwa sababu hiyo ni swala la ushahidi zaidi. Lakini kama wale wamesema kwamba kiuhakika, kama wale wamesema kiuhakika kwamba kasi wanasema huu hakusaini, na kama ile document ilisainiwa, hilo ni swala jingine. Lakini kwa sasa huwezi ukasema moja kwa moja kwamba wale waliingiza, kwa sababu najua sasa hivyo ni masuala ya kiushahidi zaidi. Lakini ningependa tujielekeze kwamba sasa tuone kwamba hili shauri limeishia hapo. Lakini pia nimeona taarifa rasmi kutoka kwenye klabu ya Yanga, wanasema wanajaribu kupitia waone kama kuna jinsi ya kudai haki yao zaidi, watasema. Lakini kwangu mimi naona swala hile limefika pale. Kama kuna mtu ambaye hajalizika na kama rules zinaendelea zinaruhusu, basi wajielekeze kule. Lakini ni swala ambalo naona limechukua muda mrefu sana. Ni swala ambalo linahitaji watu wengi kujifunza, kwa maana ni jinsi gani tunashughulikia masuala ya usajili wa klabu zetu na wachezaji wetu. Ni vizuri zaidi tujielekeze katika utaratibu ulio sahihi.
Kwenye suala la fidia hii kisheria imekaaje kwamba ipo sahihi kwa hichi ambacho Bernard Morrison anatakiwa kukipata kwamba aweze kulipwa hizo dola 20 kwa ajili ya fidia?
No, kwangu mimi nimeona ile press conference, ile press release, sorry. Nimeona ile press release iliyo inayosemekana imetoka kasi. Imezungumza tu kwamba imetupilia mbali lile swala zima la rufaa yenyewe, kwamba huyu anatakiwa kulipa hicho hicho. Mimi kwenye sijakiona vizuri. Labda kama tukipata muda kurejea tena naweza nikarejea, lakini ninachokiona ni hicho. Maelezo ambayo yalikuwa yametolewa ni kwamba baada ya klabu ya Yanga kupinga maamuzi ya TFF, wao walisema kwamba hawa watu, huyu amebreach contract, amevunja mkataba, na kutokana hivyo waliomba kama dola 200,000 hivi zilizokuwa zimeonyeshwa pale. Ukiiona ni dola 200,000. Lakini wakati kasi inatoa maamuzi, imetupilia mbali ile shauri na ika terminate kila kitu kwamba hakuna tena rufaa pale. Maamuzi yake ndio yalikuwa hivyo, kwa maana Bernard Morrison kwa sasa na yale maamuzi aliyokuwa ametoa ni kwamba alifanya kila kitu kiko sahihi kwa mtazamo huo.
Kupitia hili sasa soka la Tanzania unalionaje na vipi sasa kuhusu Young Africans wana nafasi pia kukata rufaa kuelekea Kesi hii?
Ndio. Mimi kimsingi nachokiona, ninavutiwa sana na utaratibu ambao klabu ya Yanga wameifanya. Unajua mpira, soka ni mchezo wa watu waungwana. Wao waliona kama hawajatendewa haki, wakaamua wafuate utaratibu wa kisheria kwenda kuidai haki yao. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa sababu wao hawajatoa kama kuna hatua nyingine wanaweza kwenda, lakini mi naona ni ungwana pia, kwa sababu haki, kama unaona kwamba una haki, haki hupiganiwa, na kama walivyojielekeza hakuna shida. Tu kuhusu mwelekeo wa soka la Tanzania, ushauri wangu mimi ni tufate tu utaratibu. Tufate utaratibu. Na ninaamini kuna wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa ambao wanaweza wakacheza kwenye vilabu vyetu hivi vya Premier. Nao inabidi tuangalie, kama unamtaka mchezaji fuata utaratibu tu. Kwa sababu changamoto iliyopo katika masuala ya usajili mara nyingi ni kwamba hamwezi kujua. Usajili mara nyingi ni gambo, sawa? Kwa maana kama ni bahati nasibu vile. Kwa hiyo ndio maana unakuta wakati mwingine labda vilabu vinaamua kumsainisha mtu kwa miezi 6, wengine miezi 12 na nini, kwa miezi 6, kwa sababu huna uhakika kwamba hiki kitakachotokea ndio kile kile. Sasa unajikuta wakati mwingine mmempa mkataba muda mfupi, anakuja kuwa ni mchezaji mzuri sana, wakati nyinyi mmejisahau, mkataba umeisha, huyu mtu anakuwa na ameonyesha interest kusaini klabu nyingine. Ndio tatizo lake. Lakini kimsingi kama tungekuwa na scouting nzuri, tungeweza kuwa na uhakika na mambo mengi ambayo tunayafanya. Ndio mtazamo wangu. Lakini yote ni heri kwa sababu utaratibu ulifuatwa kwa klabu zote. Klabu ambayo iliona haikutendewa haki imefuata utaratibu. Ni tabia za kiungwana tu. Ndio.